Imeanza tena baada ya kusitishwa kwa wiki moja kufuatia mgogoro wa umiliki wa ardhi. Tatizo hili lilizuka baada ya David Kibet Mibei kukidai umiliki wa eneo hilo na kulima ndani ya uwanja wa zahanati, hali iliyosababisha kusitishwa kwa huduma. Hata hivyo, suluhisho la muda liliafikiwa kupitia mazungumzo yaliyoongozwa na afisa mkuu wa afya wa kaunti ya Kericho, Japhet Cheruiyot, kuhakikisha huduma za afya zinaendelea. Licha ya hayo, aidha mtazamaji, Mibei ameonya kuwa ikiwa suluhisho la kudumu halitapatikana ndani ya wiki moja, atarejelea shughuli za kilimo kwenye eneo hilo.
We are here at Cheboin dispensary today to respond to some allegations that the facility was closed by one of the family members neighboring the facility. They were claiming the ownership of the land. And we have come today to the site, to visit the site, to ascertain the allegations. And I want to confirm to the members of the public that Cheboin Dispensary has not been closed. The services are going on as usual. However, we have noticed that part of the land has been tilled by a neighbor for allegations of land ownership. We have agreed on the way forward on how we are going to sort out the land issue.
Hospital has been operational. It's only that there has been a bit of obstruction, considering that some family member decided to do some cultivation within the compound of the hospital. But they've agreed that the same will be operational without any interference.
Sisi tulikuwa nalalamika juu ya shamba, sababu watu wa county council walinyang'anya sisi shamba, akasema title ni fake. Nikamwambia hawa kama ni fake tupeleke hii title kotini, tuende jua kweli kama ni fake turekebishe. Ilikuwa nimelima shamba nini hospitali hapa, kwa hiyo kwa sababu ya hiyo vita tulikuwa naanza na hawa. Sababu nilikuwa naongea na hawa nakataa. Hawakusikia maneno yangu, nikaona wacha nifanye hii ndio hawa wakuje. Kama hawa wanachelewa kwa wiki moja, mimi naanza kulima.